Umuhimu wa kujifunza unabii wa mpinga Kristo. Rafiki zangu, ngoja niwapatie ushuhuda kidogo tunapoanza somo letu la leo ambalo linahusu umuhimu wa kujifunza unabii wa neno la Mungu. Wale waliohusika kunifundisha habari za ukweli wa Biblia wanafahamu ya kwamba nilikuwa mbishi sana. Siku moja jioni, tukiwa bwenini na wanafunzi wenzangu, tukiwa na maongezi mbalimbali, wakati taa zilikuwa zimezimwa, wanafunzi wakiwa wanaongea mambo ya hovyo hovyo hivi na lugha chafu. Unajua tena watoto wengi wanapokuwa mbali na nyumbani kwao wanakuwa na uhuru wa vitu vingi. Kwa hiyo wanafunzi wakawa wakiendelea kusema mambo mengi na lugha zao za hovyo hovyo katika giza lile. Oh, Mungu akaniunganisha na rafiki yangu moja ambaye anaitwa Joseph. Busara zilizokuwa ndani ya mwanafunzi huyu katika lile giza, maneno yake yaliyochaguliwa vizuri na yaliyoonyesha ukomavu mkubwa yalinivutia sana, yakanifanya nimpende bila kumfahamu sura yake, maana tulikuwa bado tu ni wageni wa kidato cha kwanza au form 1. Moyoni mwangu nikasema, mimi kama mcha Mungu nahitaji rafiki wa namna hii ambaye tunaweza kuongea mambo ya maana hapa shuleni. Sikujua kama alikuwa ni Mkristo au la, lakini nilimpenda tu kwa sababu sikupenda maongezi ya hawa wanafunzi wangu wengine. Kumbe kitu kile kile kilichonigusa mimi juu ya maongezi yake Joseph, naye kilimgusa pia juu ya maongezi yangu. Mimi nilimtafuta kwa wakati wangu kutaka kumjua alikuwa ni nani, na kumbe yeye naye alinitafuta pia kwa wakati wake. Kwa kufupisha hadithi hii ni kwamba kitu ambacho sikujua, kumbe Mungu alikuwa ananitumia mtu wa kujibu maswali yangu yote ya imani kwa njia yake na marafiki zake. Mungu aliwatumia kujibu kila swali nililokuwa nalo juu ya mambo niliyokuwa nasoma katika Biblia na ambayo hayakufundishwa kanisani kwangu na kule nilikokuwa nahudhuria kwa wakati ule. Kwa mara ya kwanza katika maisha yangu ya Ukristo nikaanza kujifunza unabii wa Biblia. Nilikuwa mbishi kwa mafundisho mengine, nikitafuta mafungu ya kupiga chenga hapa na pale, mambo mbalimbali waliokuwa wakinielezea. Lakini tulipoanza kujifunza unabii, ndipo nilitekewa kabisa, nikawa sina la kujibu. Sikujua kwamba unabii wa Biblia unaondoa utata wa imani kwa jinsi ile. Kila point iliyokuwa inanisumbua sasa ikawa wazi. Yale niliyokuwa nikiyatetea sasa nikaona hayana maana tena, maana mimi sikuwa mwanzilishi wa madhehebu yangu. Wapendwa, rafiki yangu huyu pamoja na marafiki zake wameendelea kunitia moyo hata leo, na bila shaka naamini hata ninapozungumza sahihi, bila shaka Joseph sasa ni mtu mzima kama mimi, naamini atakuwa ananisikiliza mahali fulani. Wapendwa, leo nahitaji tujifunze umuhimu wa kujifunza unabii wa Biblia. Rafiki zangu, kuna mambo mawili ambayo Mungu wetu hujivunia kwamba yanamtofautisha na kitu chochote kile kinachoitwa au kudhaniwa kuwa ni Mungu. Jambo la kwanza linalomfanya Mungu wetu awe tofauti na miungu mingine tunaliona katika kitabu cha Isaya 40. Isaya 40 fungu la 25 na 26. Isaya 40 fungu la 25 na 26. Biblia inasema, mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye, asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja, hapana moja isiyokuwa mahali pake. Hapa tunaona ya kwamba Mungu anajitenga na miungu yote kwa sababu ya uwezo wake wa kuumba. Mungu wetu peke yake, peke yake ndiye muumbaji.
Miungu wengine wote ni waigizaji tu, wengine wote ni miungu fake. Biblia inasema Mungu ndiye aliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza fungu la kwanza. Mwanzo 1 fungu la kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea kusoma Biblia utagundua kwamba huyu aliyeumba mbingu na nchi kimsingi ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya. Yohana sura ya kwanza fungu la kwanza hadi la tatu. Yohana 1 fungu la kwanza hadi la tatu. Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kitabu cha Wakolosai 1 fungu la 16. Wakolosai 1 fungu la 16. Kwa kuwa katika yeye, yani Yesu, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni viti vya enzi au sultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Kwa sababu ya uwezo huo wa Yesu wa kuumba, ni wazi kuwa mpinga Kristo atafanya kila awezalo kuhakikisha kwamba anahafifisha chochote kinachodhihirisha kuwa Mungu Yesu Kristo ndiye muumbaji, kwamba Yesu Kristo ndiye muumbaji. Mpinga Kristo atapigana kufa na kupona, aonyeshe kwamba yeye ndiye mwenye mamlaka kuliko Mungu na kuliko Kristo Yesu Bwana wetu. Kama kuna jambo la ibada inayomwinua Mungu kama muumbaji, basi mpinga Kristo atanyanyuka juu kwa nguvu zake zote ili kulikanyaga chini jambo hilo, na badala yake yeye atasimamisha kitu kingine, na yeye atajifanya kukaa katika hekalu la Mungu, akijifanya kwamba yeye ndiye Mungu. Hivi ninavyozungumza, watu wengi wenye nia nzuri ya kumwabudu Mungu hawajui kwamba wanamwabudu mpinga Kristo, lakini wanadhani ya kwamba wanamwabudu Mungu, lakini hawajui ya kwamba Shetani, na kwa kutumia wakala wake mpinga Kristo, ameweka vitu vya tofauti ambavyo watu hawafahamu. Nawaambia rafiki zangu ya kwamba ishara ya kiibada, ishara ya kumwabudu Mungu ambayo Mungu ameiweka kumtofautisha yeye na miungu mingine, imekanyagwa chini na mpinga Kristo na watu hawana habari. Lakini Yesu asifiwe, maana katika semina hii tutakufunulia ishara hiyo inayompa Mungu utukufu, si kama Mungu tu, bali kama Mungu muumbaji. Jambo la pili linalomtenganisha Mungu na miungu wengine ni uwezo wake wa kuitawala historia na matukio ya dunia hii. Yeye kama Mungu muumbaji, hakuna kinachotendeka ambacho hakijui. Haleluya! Na kwa sababu hiyo Mungu wetu ana uwezo wa kutabiri kwa hakika na wala si kwa kubahatisha bahatisha juu ya matukio yajayo. Tunazungumzia uwezo wa Mungu wa kutoa unabii usio na makosa. Tusome jambo hili katika kitabu cha Isaya 42.
Isaya 42 fungu la 8 hadi la 9. Isaya 42 8 hadi 9. Biblia inasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapashe habari zake. Haleluya! Kwa sababu historia ya mambo yajayo iko mkononi mwa Mungu, na kwa sababu Mungu huyahubiri matukio kabla hayajafika, na kwa sababu hali hii inaweza kuhatarisha kazi ya mpinga Kristo. Mungu akisema jambo na kabla jambo lile halijatokea, baadaye likaja likatokea, mpinga Kristo hapendi jambo hili, hapendi unabii wa Biblia, haupendi unabii wa Biblia, maana unamfunua wazi. Lakini kwa kuwa tayari Mungu amekwisha kuweka kwenye neno lake, sasa atafanyaje? Bila shaka mpinga Kristo atafanya kila awezalo kuwafifisha ufahamu sahihi wa mambo ya unabii wa Biblia na kupotosha tafsiri za unabii wa Biblia, ili watu wasijue kile ambacho Mungu atakwenda kufanya au anachotaka watu wengine wapate kufahamu. Wajihadhari na mpinga Kristo. Bila shaka mpinga Kristo atatoa tafsiri potofu juu ya unabii wa Biblia ili watu wa Mungu wasimgundue. Bila shaka shetani atawakatisha tamaa watu wanaotaka kujifunza unabii. Bila shaka shetani ataibua wahubiri wake wanaopinga na kudharau elimu ya kujifunza unabii. Sasa kwa kadiri tutakavyoendelea na semina hii, sehemu zile za Biblia zinazomzungumzia mpinga Kristo tutazisoma tena na tena, tena na tena mpaka watu wazielewe. Haleluya! Tutaona mambo hayo mawili yakijitokeza mara kwa mara. Yaani tutamwona mpinga Kristo akijiinua kutaka kumfanya Mungu asionekane kuwa muumbaji, na pia tutamwona mpinga Kristo akijitutumua kuficha ukweli wa unabii wa Biblia usijulikane kwa watu. Semina hii itajikita zaidi katika kipengele cha pili cha kutumia unabii wa Biblia kuona kile ambacho Mungu amekitabiri kwa miaka mingi kabla hakijatokea. Baadhi ya mambo ambayo Mungu aliyatabiri kupitia kwa manabii wake yamekwisha kutokea na mengine yako mbele yetu. Tukiyajua yaliyoko mbele yetu na kuyashuhudia yanapotokea, imani yetu itaimarika ndani ya Kristo Yesu, nasi tutakuwa na hakika ya wokovu wetu na kuendelea kumng'ang'ania huyu Yesu mpaka mwisho. Pia imani yetu katika neno lake itaimarika, nasi tutamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuletea Biblia. Tutatafuta kuwa na nakala zetu wenyewe za Biblia. Sasa hata watoto wetu wadogo tutawanunulia Biblia, kila mtoto awe na nakala yake mwenyewe, kwa sababu sasa tutajua umuhimu wa neno la Mungu. Hatutakuwa na Biblia moja tu kwenye familia nzima. Sasa kila mtu atakuwa na Biblia yake, ili kwa wakati wake ajifunze neno la Mungu kwa uhuru, bila kumsubiri mwingine, bila kusubiriana na wengine katika familia. Sasa hatutaenda kanisani Jumapili au Jumamosi tukiwa tumebeba magazeti. Sasa tutakuwa tunabeba Biblia. Haleluya! Yesu alisema hivi katika Yohana 13 fungu la 19. Yohana 13:19, tangu sasa nawaambia kabla hayajatukia, ili yatakapotukia mpate kuamini ya kuwa mimi ndiye. Haleluya! Kama wewe ni mtu ambaye imani yako inalegalega na unajihisi kuwa Ukristo au imani ulionayo haina nguvu, haina uhai, huna msukumo wa kuendelea mbele kwa mambo ya Mungu, dawa yako ni kujua unabii wa neno la Mungu. Yesu alisema, mtakaposhuhudia matukio, Matukio ambayo nimeyasema zamani yakitukia mbele ya macho yenu, mtaamini ya kwamba mimi ndiye Yesu. Unabii umekusudiwa kukufanya wewe uamini kwamba kweli Yesu ndiye anayestahili sifa na utukufu. Na kwa hiyo unabii unaimarisha imani yako kwake Yesu Kristo. Ndiyo maana roho ya unabii inaitwa ushuhuda wa Yesu, kama tulivyojifunza kule nyuma. Matukio ya unabii yanamshuhudia Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Mwokozi, kwamba yeye ndiye mponyaji, kwamba yeye ndiye mpaji, kwamba yeye ndiye anayekuja kufunga historia ya ulimwengu hivi karibuni. Rafiki zangu, tunahitaji kujifunza unabii ili tukue kiroho. Biblia inafundisha kuwa Mungu anatutegemea tufike mahali katika maisha yetu ya Ukristo tukomae kiroho na kuwa watu wazima wenye uzoefu katika mambo ya Mungu. Kwa kutojua mambo ya kina katika neno la Mungu, tunahesabiwa kuwa watoto wachanga wa kiroho hata kama tuna miaka 200 kanisani. Sikiliza Biblia inavyosema katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza 3 fungu la kwanza na la pili. Wakorinto wa kwanza 3 fungu la kwanza hadi la pili. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Paulo huyo huyo katika Waebrania 5, Waebrania 5 fungu la 12 hadi la 14, Waebrania 5:12 hadi 14 anasema, kwa maana iwapasapo kuwa walimu, maana wakati mwingi umepita, mnahitaji kufundishwa na mtu mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, nanyi mmekuwa mnahitaji maziwa, mnahitaji maziwa, wala si chakula kigumu. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa, kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Lakini chakula kigumu, chakula kigumu, chakula kigumu ni cha watu wazima, ambao akili zao kwa kutumiwa zimezoezwa kupambanua mema na mabaya. Tena katika Waebrania sura ya 6 fungu la kwanza hadi la 3, Waebrania 6:1 hadi 3, Paulo anasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza, mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, utimilifu. Tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai, na wa kuwa na imani kwa Mungu, na wa mafundisho ya mabatizo, na kuwekea mikono, na kufufuliwa wafu, na hukumu ya milele. Na hayo tutafanya Mungu akitujalia. Hapa Biblia inasema ya kwamba kuna kitu kinaitwa mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu, ambayo ni kwa ajili ya watoto wachanga wanaonyweshwa maziwa ili wakue katika Bwana. Na baadhi ya masomo wanayofundisha watoto wachanga hao yameorodheshwa: mambo ya toba, imani kwa Mungu, ubatizo, kuwekea mikono watu, kufufuliwa kwa wafu, hukumu ya milele. Huenda kati ya wasikilizaji wangu hata haya ambayo yamesemwa kuwa ni mafundisho kwa ajili ya watoto wachanga katika imani, huenda hata nayo hawayajui. Kama ningekwambia leo, rafiki yangu, kesho nitasafiri, na hivyo nakuomba uchukue nafasi yangu ukahubiri kanisani kwangu somo la toba au somo la imani au somo la ubatizo au somo la kuwekea watu mikono au somo la ufufuo au somo la hukumu, Je, ungekuwa tayari? Oh, naona wengine wanasema niko tayari. Ubarikiwa na Bwana, haleluya. Lakini naona wengine wanaingiwa na wasiwasi, hawawezi kufundisha masomo hayo ambayo nimetaja. Maana ingawa yanaitwa ni masomo ya kwanza, mafundisho ya kwanza ya watoto wachanga, lakini wao hawayajui. Ingawa wanakwenda kila juma kanisani, lakini hawayajui. Huenda hata hayo maziwa hawayapati kabisa katika makanisa mengine. Wataalamu wanasema maziwa ya mama ndiyo bora kwa mtoto. Haleluya. Yawezekana baadhi ya makanisa hayawapi waumini wao hata hayo maziwa ya mama. Badala yake wanalisha watoto wa imani maziwa ya simba au ngurumaye anayetafuta watu wa kuwameza. Hata hivyo, rafiki zangu, habari njema ni kwamba makanisa mengi leo, hii ni habari njema. Makanisa yanayosali siku za Jumapili, makanisa yanayosali siku za Jumamosi, makanisa mengi yanawanywesha maziwa waumini wao. Watu wanatubu dhambi zao, watu wanamwamini Yesu, watu wanabatizwa, wanajua habari za ufufuo, wanajua habari za hukumu ijayo, ingawa ni kwa ufinyu, lakini afadhali ya kwamba maziwa kidogo ya mama wanayapata. Haleluya! Lakini sasa shida ni hii, jamani, watu wataendelea kunywa maziwa mpaka lini? Ninyi akina mama na akina mama mnaonisikiliza, kweli mtoto wako ni kunywa maziwa tu, hata kama amekwisha kukua? Mwaka wa kwanza maziwa, mwaka wa pili maziwa, mwaka wa tatu maziwa, mwaka wa nne maziwa, mwaka wa tano maziwa. Ah, mambo gani haya? Mapenzi ya Mungu. Haleluya! Mapenzi ya Mungu ni kwamba uendelee kukua kadri miaka yako ya Ukristo wako inavyoongezeka. Tusome katika Petro wa kwanza sura ya pili fungu la pili. Petro wa kwanza sura ya pili fungu la pili, ambapo Biblia inasema hivi: na kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, kukulia wokovu. Pia tusome Petro wa pili sura ya 3. Petro wa pili sura ya 3 fungu la 18. Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu na yeye sasa na hata milele. Haleluya. Ukiachana na habari ya kunywa maziwa, kitabu cha Waebrania kimesema ya kwamba kuna kitu kinaitwa chakula kigumu au mafundisho ya utimilifu au masomo ya walimu ambayo ni kwa ajili ya watu wazima kiroho, watu ambao wamekuwa, ambao wamejifunza kuzoeza akili zao kwa changamoto za masomo ya juu na kujitahidi kulijua sana neno la Mungu. Semina hii wapendwa, imelenga kututoa katika kunywa maziwa kwenye kikombe na hatimaye twende tukale chakula mezani. Tutakuwa tunaenda taratibu, na kwa neema ya Mungu watoto wengi wachanga watakuwa na kuwa watu wazima, wataanza kukata chakula na kula peke yao. Tutaanza kwa kukata vipande vidogo vidogo vya chakula na kuwalisha mdomoni, na baadaye nitawaacha wajilishe wenyewe chakula kigumu kikiletwa mbele yao mezani. Ndiyo maana kuna siku huko tunakoendelea nitawapa mazoezi kidogo au maswali, ili mkachunguze wenyewe na kunipa majibu ya kwamba ninyi wenyewe mnagundua nini kwa habari za mpinga Kristo. Haleluya! Kuhusu unabii wa Biblia, neno la Mungu linasema hivi katika Petro wa pili sura ya kwanza, Petro wa pili sura ya kwanza 19 hadi 21. Nasi Tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya! Tunaona mambo ya msingi sana katika mafungu haya ya kwamba moja, unabii ni neno la Mungu lililo imara zaidi. Namba mbili, kwamba tukiliangalia neno la unabii, tukajifunza unabii, tutakuwa tunafanya jambo zuri. Tena namba tatu, kwamba unabii hauwezi kutafsiriwa kama mtu apendavyo, yaani kwa kubahatisha bahatisha, kwa kuwa unabii sio maneno ya watu, bali ni maneno ya Mungu. Yatupasa kuwa makini na uaminifu katika namna tunavyolitumia neno la Mungu. Wakati mwingine unabii unatuongoza kwenye mambo ambayo yatatushangaza, na hata unabii unaweza kutusonda vidole. Kama ikitokea hivyo, tambua kwamba unavyofanya juhudi za kujifunza, unafanya kitu kizuri, Mungu anapenda, maana unagundua siri za wokovu kwa ajili yako. Huenda wengine watapinga au watang'ang'ania walivyozoea kufundishwa, lakini ndani ya mioyo yao watajua kwa hakika ya kwamba wanatapatapa tu, maana Biblia inasema unabii hauwezi kutafsiriwa kwa jinsi kila mtu anavyotaka. Biblia inasema unabii ni neno la Mungu lililo imara. Unaweza kupotosha potosha watu kwa kuwadanganya kuhusu sehemu fulani fulani za Biblia, lakini kwenye unabii wa Biblia utapigwa break, utapigwa break. Unabii wa Biblia ndilo neno la Mungu lililo imara zaidi, linalokinga hata sehemu nyingine za maandiko matakatifu zisichezewe chezewe na mpinga Kristo. Maana unabii unamfunua mpinga Kristo wazi, yeye mwenyewe, hila zake na mawakala zake. Unajua, Biblia inatuonya tusilitumie neno la Mungu isivyo halali. Angalia katika Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili fungu la 15. Timotheo wa pili 2 fungu la 15. Biblia inasema jitahidi, yani wewe unayefundisha neno la Mungu, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutayari, ukitumia kwa halali, ukitumia kwa halali neno la kweli. Biblia inasema hatutakiwi kulitumia isivyo halali neno la kweli. Hatutakiwi kunyakua mafungu ya Biblia kijanja janja na kusema huyu fulani ndiye mpinga Kristo. Hapana, lazima tutumie kwa halali neno la Mungu, yaani tuliache neno lenyewe lituongoze hatua kwa hatua kwa kulinganisha maandiko matakatifu sehemu mbalimbali, ili tuweze kupata picha halisi ya kile ambacho Biblia inasema. Kanuni hii inazungumza vizuri sana na Isaya katika Isaya 28. Isaya 28 fungu la 10, halafu tutakwenda fungu la 13. Isaya 28 fungu la 10 na 13. Fungu la 10, kwa maana ni amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo Na huku kidogo. Fungu la 13. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi: amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Haleluya! Ndiyo, tunapojifunza Biblia tunapaswa kupatanisha kanuni moja na kanuni nyingine ya Biblia. Tunasoma huku kidogo na tunasoma huku kidogo, mafungu juu ya mafungu, ili kupata picha kamili ambayo Mungu amekusudia. Biblia haipingani ikisomwa kwa utaratibu huu unaoshauriwa na neno la Mungu. Ndivyo alivyofanya Yesu na mitume wake, nasi tunatakiwa kufanya vivyo hivyo. Kuna Wakristo wengi leo wanadai ni Wakristo wa Agano Jipya, hawasomi Agano la Kale. Wanasahau kuwa hilo Agano la Kale wanalobeza ndilo ambalo Yesu na mitume walitumia kufundisha kila kitu tunachojua juu ya Mungu wetu. Hilo tunaloita Agano la Kale ndilo iliyokuwa Biblia ya Yesu na mitume wake. Mambo yote ya Agano Jipya yameanzia katika Agano la Kale. Hata kwa somo letu la mpinga Kristo hatuwezi kulielewa mpaka tuanzie habari za mpinga Kristo anavyoelezwa katika Agano la Kale. Semina hii itajikita sana kwenye kitabu cha Daniel na Ufunuo, kwa sababu habari za mpinga Kristo zinaanzia katika kitabu cha Agano la Kale cha Daniel na kuendelezwa katika kitabu cha Agano Jipya kiitwacho Ufunuo. Yesu mwenyewe akizungumzia dalili za mwisho wa ulimwengu anatushauri tusome kitabu cha Daniel ili tusije tukapotea. Habari hii ipo katika kitabu cha Mathayo sura ya 24. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 fungu la 15 na 16. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli. Huyu ni Yesu anasema, hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, kwenye mabano, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani. Haleluya! Yesu anasema mtakaposoma habari ambazo Daniel alizungumza, mkazichunguza vizuri, mkazifahamu, ndipo mtajua mambo. Nabii Daniel aliambiwa kuwa mambo aliyoonyeshwa na Mungu miaka 600 kabla ya Yesu yalikuwa si rahisi kuyaelewa wakati wake, lakini yangejulikana wakati muafaka ukifika. Yohana aliyeandika kitabu cha Ufunuo kwa agizo la Yesu, yeye aliambiwa kwamba asifunge kitabu cha Ufunuo, maana mambo yalikuwa karibu kutokea. Tusome Danieli 12 fungu la 9 hadi la 10. Danieli 12 9 hadi 10. Biblia inasema, akasema, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya wa yeyote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Ufunuo 10, Ufunuo 22, Ufunuo 22 fungu la 10, Ufunuo 22 fungu la 10. Biblia inasema, akaniambia usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Watu wengine hawajali na wanadharau nabii na kila ambacho manabii wamesema. Wanasema hizi ni nyakati za sayansi na teknolojia, hayo yanayosemwa hayawezi kutokea. Au wanasema mpinga Kristo hawezi kufanya kazi wakati huu.
Maana kuna serikali za demokrasia na utawala bora, na hata kuna Umoja wa Mataifa. Katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 20, Biblia inatuonya kwa kusema maneno machache tu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la 20, Biblia inasema msitweze unabii. Msitweze unabii. Maana yake msidharau, msidharau unabii. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 na fungu la 20. Mambo wa Nyakati ya Pili sura ya 20 fungu la 20, Biblia inasema hivi: Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Fungu hilo liko wazi na liko rahisi. Kama unataka kuimarika na kufanikiwa katika mambo ya imani, mwamini Mungu na manabii wake. Ukidharau kile ambacho Mungu amekisema kupitia manabii wake, hutafanikiwa katika kutembea kwako na Mungu. Ndugu zangu, yawezekana kabisa kwamba tunaishi wakati ambapo mambo yaliyotabiriwa yamekwisha kutimia au yanaendelea kutimia, lakini hatuna habari. Napenda tuishie hapa leo kwa kukuachia msisitizo huu wa maneno ya Mungu toka kwenye kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 3. Ufunuo sura ya kwanza na fungu la 3. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati ukaribu. Ufunuo 22 fungu la 7. Ufunuo 22 fungu la 7. Na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Ufunuo 22 fungu la 18 hadi 19. Namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamwongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamwondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Rafiki zangu, mnaona wazi kabisa kwamba Biblia inarudia tena na tena na kusisitiza ya kwamba tusome unabii, tusome unabii, tusome unabii, maana ndani yake kuna baraka kubwa.
Mtu huyu wa kutoka Urusi alidai kwamba alijigundua kwamba yeye ndiye Yesu Mwokozi wa ulimwengu, akiwa ameshaoa na kuzaa watoto wengi. Magazeti yaliripoti ya kwamba kwa kuwa alikuwa akitenda miujiza na maajabu, watu wengi walikuwa wakienda kumwabudu katika kijiji chake huko Urusi. Rafiki zangu, hizi ni nyakati za hatari.